Simba inaandika historia ya kufungwa nje ndani na Raja Casablanca, klabu bingwa Afrika hatua hii ya makundi, kama walivyofanya Raja Casablanca katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa kuifunga Simba 3-0. Wanaifanya hivyo hivyo katika uwanja wao wa nyumbani wa Mohamed wa tano kwa kuifunga Simba 3-1. Safari hii Simba wanapata goli la Baleke na kuwa 3-1. Hatimaye watu wengi katika mchezo huo wa 3-1 wanamlaumu Onyango kwa kuchomesha Simba kufungwa magoli mawili. Magoli la kwanza alisababisha mistake, lakini goli la pili penalty alisababisha Onyango, na hatimaye ikafikia Simba kufungwa 3-1. Watu wengi wamekuwa wakimtupia lawama beki huyu raia wa Kenya. Imekuwa tofauti kwa mchambuzi wa soka hapa nchini Edo Kumwembe ambaye anafanya kazi katika kituo cha Wasafi FM. Yeye amemtetea kwa kuandika hivi: kama kuna kitu tunakiweza basi ni kumtoa mchezaji mchezoni. Josh alikuwa na siku mbaya, inatokea, lakini inataka kufanywa kama ni mlinzi wa ovyo, sio sawa. Amekuwa na greeting guess Msimbazi. Nikumbusheni tu ni game ngapi Josh Onyango kacheza ovyo. Hii ni nukuu ya Edo Kumwembe, mchambuzi ambaye anafanya kazi katika kituo cha Wasafi FM, akiwachana au kuwalipua wale wote ambao wanamtupia lawama beki huyu ambaye anadaiwa kwamba amechomesha magoli mawili katika mchezo wa Simba ambao wamefungwa 3-1. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kama hujafanya hivyo kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Hassan Thabiti.